Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi kutokea hapa kituo cha tiba cha Nidhamuddin Shifa, na leo tukiwa tuko sehemu yetu ya pili ama ya tatu niseme katika eneo hili la idara kubwa ya matibabu. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia ambaye uko nami kipindi kilichopita, lakini pia bado niko na mkurugenzi hapa Sheikh Nasser Mohamed ambaye tunaendelea kukupa majambo haya. Kipindi kilichopita tulizungumzia dawa mama ya kituo ambayo hii ni majini kila, dawa ambayo ina maajabu mengi kama vile ambavyo umeweza kuangalia kipindi cha kwanza. Lakini wewe ambaye hujabahatika kuangalia kipindi cha kwanza, ndio kwanza umeingia umemwangalia hapa Sheikh Nasoro, unataka kujua kwa kina. Sheikh Nasoro, sio wote ambao labda wamefuatilia kipindi chetu cha kwanza.
Naam.
Wengine ndio kwanza sasa hivi wanaingia mtandaoni wanayaona haya, lakini papo anaangalia anakutana na majini kila. Labda nianzie hapo kwanza, salamu kwao ili waisikie tena sauti yako vizuri ya salamu, alafu tuingie katika maajabu ya majini kila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi fatiri sab'a tibaq muqassim al-ajal wal arzaq alhadi li ahsan al-akhlaq malika yaumi talaq. Amma ba'd. Naam. Ndugu zangu, tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na ihsan alotujalia mpaka sasa kutuacha kuwa hai. Hii ni moja katika fadhila zake na utukufu wake. Naam. Tukiendelea kuisherehesha zaidi dawa yetu hii ya majini kila.
Tayib.
Hii ni dawa inaitwa majini kila.
Kila muuaji huyo.
Huyu ni kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na miti iliyowekwa humu, basi Allah imeijalia kubuli ya ajabu sana dawa hii. Hii dawa ina muujiza sana Sheikh. Na kuna baadhi ya watu naona walimenipigia katika ile chaneli ya mwanzo kuniuliza, Sheikh, umeieleza dawa hii kuwa mtu akitumia lazima asomewe. Sasa sisi tupo mbali, mimi nipo Uingereza, nipo Marekani, nipo Australia, nipo wapi, naitumiaje sasa shekhe pasina kusomewa?
Tayib, tayib.
Nikwambie, sisi tunafanya vitu kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu katika hali ya usasa. Tunaenda kutokana na teknolojia iliyokuwepo. Dawa hii utatumiwa popote duniani ulipo kwa njia ya DHL, kwa nchi za mbali na nchi jirani tutakutumia kwa njia ya mabasi, na pia kupitia WhatsApp yako tutakuwekea visomo maalum ambavyo utakuwa ukitusikiliza na ukitumia dawa yako hii.
Utaipata.
Kwa hiyo shekhe, kuna visomo maalum tumeviandaa.
Kwa hiyo
Hizo rukia kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, huenda mtumiaji wa dawa hii huenda hizo rukia hajawahi kupata kusikia.
tayib.
Ni rukia ambazo kwa uwezo wake Allah zina nguvu, yani zina masimango kwa jini, mpaka jini mwenyewe uchukia na kutaka kudhihirika na kujitoa pale alipo. Kwa hiyo tunakutumia hizo rukia ambazo tumeziandaa na kisha tunakutumia na dawa hii. Kwa hiyo dawa hii utaitumia majini kila pamoja na kusikiliza hivyo visomo. Hii dawa shekhe, Mwenyezi Mungu ameijalia chupa hii kwa uwezo wake Allah, hii moja ukiimaliza na mashaka yako yamekwisha, hata kana kwamba ni ana miaka na mamiaka, ushajikatia tamaa kabisa ya kusomewa. Mimi nakwambia usikate tamaa, tumia dawa hii. Dawa shekhe ni special kwa ajili ya kuua majini. Yaani jini mwenyewe ukitumia siku mbili tatu hawezi kuvumilia, ataondoka. Lakini kama akiwa mkaidi akisema vumilie, dawa hii inamuua jini, anakufa kabisa kabisa, na mwenyewe utahisi hasa huyu mdudu anakufa, kwa sababu inapiga kuanzia kidole cha mguu mpaka utosini. Dawa hii inapiga kuanzia kidoleni mpaka utosini mtu anapoitumia dawa hii.
Tosini.
Na kanuni yake ni ile ile, unaiweka mdomoni kwanza kwa muda wa dakika 15 huku unasikiliza kisomo. Baada ya hapo unameza. Hata kama itakujia hali ya kutaharuki kabisa. Kuna dada yuko Australia anasema ametumia dawa hii akaanza kufurukuta nini, lakini yeye akawa anavumilia tu, kagalagala chini, mdudu tayari wadudu washakuja, lakini akasema mimi naivumilia hii mpaka muda tena, akawa kuangalia saa haoni, akakadiria baada ya dakika 15 akameza. Alipomeza shekhe ametapika vitu vya ajabu sana vyenye harufu sana, na kisha bado ule mdudu akaendelea kutikisa. Baada ya muda akaondoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Akaondoka.
Na yeye alikuwa tayari kashatumia dawa, kashaagiziwa huku baadhi ya matibabu, lakini bado nikamwambia hakuna, endelea kutumia dawa, huenda Mwenyezi Mungu akajalia kupitia dawa hii ikawa sababu ya nini? Ya kuondosha hayo mashaka uliokuwa nayo. Kwa hiyo ni dawa, ni kwa uwezo wake Allah ameitia kubuli.
Nimechukua muda mrefu sana, nipo katika YouTube muda mrefu katika kuendesha vipindi vyangu, lakini sikupata wasaa wa kuja kuizungumza.
Kuizungumza rasmi,
Bado ilikuwa ipo katika tafiti, Sheikh, ilikuwa ipo katika nini?
tafiti
Tafiti, ili tukija kuielezea na wengi wanaweza kushangaa ambao ushafika kituoni kwetu au nyumbani kwangu kipindi huko nafanya visomo nyumbani, wanaweza kushangaa, Shekhe, mbona tulikuwa tunatumia dawa hii na usiitangaze, ni dawa nzuri.
nyumbani,
Mbona bado ilikuwa ipo katika tafiti ya kuiona ubora wake, ili mradi ikija kuzungumzwa, kwanza kuna baadhi ya watu wengi washaitumia, ile nguvu ya ithibati yake ifanye nini, ipatikane.
ili ukizungumzia.
Chochote kinakwenda kwa tafiti.
Ngoja kidogo hapo hapo.
Hii ni dawa ni ya kunywa, ni ya kunywa hii. Watu wengi wanaweza kujua kama ni mafuta, ni dawa special ya kunywa, ina michanganyiko ya miti ya kiajabu.
Kwa kuwa bado tunazungumzia majini kila mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia hapa Nidhamuddin Shifa, nikwambie tu hiki ni kituo cha tiba na dua ambacho dua za kisheria, dua za kidini ambazo zinaongozwa hapa na mkurugenzi mwenyewe Sheikh Nasr Mohamed akiwa analifanya hivi. Na Sheikh Nasr, nikwambie kitu kimoja, tukiwa kwenye mitandao hii ya kijamii, namba za simu tumetoa zile za kwako, lakini wakati tumefanya kile kipindi cha kwanza, niko mtaani siku moja, kuna ndugu yangu mmoja kumbe amekiona kipindi hiki akiwa yuko Tanga, yeye akanitumia message kwenye namba yangu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia niwaambie watazamaji, tutakuja kuweka namba maalum ya maswali. Tutakuja kuweka namba maalum. Hizo namba ambazo zinapita hapo ni namba za Sheikh Nasr kwa ajili ya kupigia ama kumtumia WhatsApp kile ambacho unatatizika nacho. Lakini wewe ambaye umeniuliza swali kupitia simu yangu ya mkononi, huyu mtu aliuliza, Shehe, hiyo dawa umesema ni ya kunywa na sio mafuta, ni maji. Lakini mimi sina majini, ila tu kuna muda fulani nakuwa na mashaka, moyo kama unanienda mbio. Je, hii ni majini ama ni nini? Na hiyo dawa itanisaidiaje?
Naam, kwenda mbio pia inategemea na hayo maradhi, inaweza ikawa ni masil jini, ni kusibiwa na uchawi. Na pili, kwenda moyo mbio inaweza nikawa ni sababu ya sihiri, uchawi. Na tatu, anaweza kawa pia na kuwa na maradhi ya pressure. Kwa hiyo inategemea. Na saa nyingine pressure nazo zipo aina mbili. Kuna pressure pia ya kijini ambayo ya kibiolojia, na pressure nyingine ambayo sio ni ya kichawi tu, ya kichawi na kijini.
Ya kijini.
Sasa dawa hii pia katika ubora wake Sheikh,
Kwenye masala ya pressure pia.
pressure na hata sukari, hii dawa pia vile vile hutumika. Zipo sukari nyingine ni kiini macho, sio sukari. Umeona?
Unakula dawa ya kupunguza lakini
Yupo binti mmoja ni nesi, yupo maeneo ya Buza hapo. Ni nesi yeye. Alipima akaja akuona na sukari ya ghafla. Haraka haraka akukubali, sukari imetokea vipi ghafla tu. Basi kwa fadhila zake Allah alivyokuja, nilifanyia research nikagundua huyu amefanyiwa sihiri amradhi al-asqami. Sihrul amradhi al-asqami, kuna uchawi unaitwa sihiri ya maradhi makubwa. Sihrul amradhi al-asqami, sihiri ya maradhi makubwa. Yani kuna watu wanafanyiwa sihiri ya kuonekana kuwa na sukari, kumbe sio sukari, ni kiini macho tu. Sihiri ya pressure, kumbe sio pressure, ni kiini macho tu. Vidonda vya tumbo, kumbe sio vidonda vya tumbo, akienda kupima hauonekani vidonda vya tumbo, au vinaonekana vya mambo ya mauzauza tu, au uvimbe wa mauzauza. Kwa fadhila zake Allah, dawa hii kama una maradhi ambayo unaona haya ni ya kibiolojia, lakini una mashaka nayo, kwa uwezo wake Allah, shekhe, dawa hii inatibia. Wachawi nao shekhe wanaenda kwa usasa. Kwa sasa hivi wamebuni hayo sihrul amradhi la asqam, sihiri ya maradhi. Unabandikwa sukari mwingia, unahangaika na vidonge tu, vidonge vidonge vidonge, kumbe sio sukari shekhe, ni kiini macho cha sukari, lakini asili yake ni nini? Sihiri. Yule dada shekhe katumia dawa hii hata chupa kumaliza, alitumia katikati kwenda kupima kwa uwezo wake Allah, ile sukari imefanya nini?
Khalas.
Khalas, kumbe sio sukari, ilikuwa ni nini? Na ametapika vitu vichafu sana, kwa sababu dawa hii ukiitumia haiwezi kubaki katika tumbo la mtu mwenye uchawi, lazima utoke. Hata kana kwamba kuweka dakika 15 ukaichukua tu ukamimina pap, kunywa moja kwa moja, kwa uwezo wake Allah lazima uitapike. Kuna mwingine kutokana na ukali wake hawezi kuivumilia, basi yeye akata akimeza, haiwezi kukaa katika tumbo la mtu ambaye ndani yake kuna sihiri. Na hata kama atavumilia siku ya kwanza kutapika, siku ya pili, lakini ndani ya siku 3 4 5 lazima ile sihiri itafanya nini?
Atapika.
Kwa sababu ndani yake uchawi nao kuna mvutano Uchawi unavuta kubaki, dawa inavuta kutoka. Kwa ndani yake naenda siku mbili, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Anajikuta yule ametapika. Kwa dawa hii pia inatibia maradhi ambayo hayaonekani hospitalini, maradhi tu ya mauzauza ya ajabu ajabu yoyote, moyo kulipuka lipuka, pressure sio nini, anatumia dawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na atakaa sawa. Na pia tutakuja kueleza siku faida ya maji katika hayo maradhi ya ajabu ajabu kama hayo moyo na mambo mengine. Kuna maji yanaitwa saline water.
Water.
Saline water. Saline water ni maji yaliyotulia. Kwa tutakuja siku inshallah tutakuja kueleza faida ya maji, vipi mtu atajitibia kupitia maji na anaweza kutumia maji tu ikawa sababu ya shifa. Kwa hiyo inshallah dawa hii huyo mwenye moyo unaolipuka anaweza kutumia na akakasa.
Sheikh, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu hiki cha matibabu na tukizungumzia hii majini kila, labda kwa faida tu, mbali na kisomo ambacho kimefanyika katika dawa hii maalum ambayo ni dawa mama ya kituo chetu hiki, miti mingapi Sheikh?
Naam. Naam. Umo ni miti isiyopungua 41.
Tayib.
Ni miti isiyopungua 41.
Na moja.
Na pia ndani yake iko dawa ambayo inapatikana katika mnyama ngamia. Sawa? Ngamia Mwenyezi Mungu amemweleza, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, je, amtizame kwa ngamia jinsi gani tumemuumba?
Ukulkati.
Sasa ngamia anapokuwa anatembea mara nyingi hunywa maji mengi akayahifadhi katika fuko lake, hata akatembea hata wiki, mwezi, akawa anayavuta yale maji anakunywa. Yale maji ni mujarabu mno kwa fadhila zake Allah katika kutibia maradhi ya mashaka ya aina yoyote. Sasa yale maji yale pia tumeyachanganya katika dawa hii. Baada ya ngamia kuchinjwa, basi yale maji yanahifadhika katika ile, kuna fuko special la kuhifadhi yale maji.
Inatolewa.
So unanielewa Sheikh Mungia?
Tayib.
Dawa hii ni dawa subhanallah. Na hii siri tunatoa kidogo, lakini dawa hii ina miti 41 ya hatari kwa fadhila zake Allah, na ikiwemo hayo maji ya ibili, maji ya ngamia. Sio mkojo wa ngamia. Kuna mkojo wa ngamia una tiba na faida zake kubwa sana, mkojo wa ngamia ambao ndio huu hapa.
Maji ya
Hii ni baul alhimar. Baul alhimar, huu ni mkojo wa ngamia Sheikh.
Sheikh, hii bado kwanza, hii bado, hii bado.
Hii bado Sasa hapa tu leo tunaelezea maji yaliyo ndani ya fuko la nini?
Hivi la ngamia.
Fuko la ngamia. Yale maji tumechanganywa. Ni dawa kubwa mno. Mwenyezi Mungu aliposema muangalieni ngamia jinsi tu hivi, hamuangalii ngamia jinsi tulivyomuumba. Sasa sisi wataalamu wa miti na tiba tumemwangalia ngamia katika sura nyingine. Nyinyi mnaangalia nyama na urefu wake wa shingo na maziwa, au sio?
Na maziwa.
Sisi tunamwangalia Mungu kamzungumza ngamia jinsi alivyomuumba, na Mwenyezi Mungu amejalia kupitia kila kitu, kila maradhi yana tiba yake. Tukagundua ngamia kwanza, muujiza mwingine nikupe ambao huenda labda ulikuwa hujui.
Mtazamaji, subiri kwanza.
Ngamia.
Mtazamaji wa Nidhamuddin Shifa, mengi unayapata hapa, lakini pia utayapata kupitia hapa hapa. Endelea tu kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengi mengine kupitia hapa, maana mambo ni mengi na muda ni mchache. Si lengo langu sana nimkatishe, lakini bado mambo yako mengi tukiwa tunaizungumzia majini kila. Hii ni sehemu ya pili katika mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha kupitia hapa Nidhamuddin Shifa. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, tukiwa tuko sambamba mimi na wewe kama samaki na maji. Kulia kwangu yuko hapa mkurugenzi Sheikh Nasser Muhammad, lakini nyuma ya kamera akiwa amesimama kwa uzuri kabisa Omari Shehoza, meneja wetu ambaye anatusimamia kuhakikisha kwamba tuko vizuri, tunavaa vizuri, tunakula, tunashiba, maji ya baridi tunapata, maji ya moto tunapata, nimzungumzie Sheikh Hamisi. Lakini pia nikutakie na wewe mgonjwa mtarajiwa, na wewe ambaye umeweza kupata shifa kupitia hapa, lakini pia na wewe ambaye huu Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema. Endelea tu kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi tawfiq.